Sasa baba, ni wakati unazungumza tangu mwanzo mpaka tumefikia sasa, nikawa najiuliza kwamba mimi kama Rozi au wewe pengine au Nemes au yeyote ambaye anatutazama na kutusikiliza wakati huu, nina uwezo wa kumiliki masalia, yaani mtakatifu fulani ama kama hivi mwenye heri Yohane Melini kasema sasa ninaomba nipate masalia yangu nikae nayo nyumbani kwangu, nina uwezo wa kufanya hivyo?
Naam. Kwa kweli kumiliki masalia hata angekuwa ni kasisi, yani kama mimi padre ama mtu yoyote katika kanisa, kuyamiliki hayo masalia nyumbani kwake ni hapana.
Mm. Ndio.
Badala yake sasa haya masalia yanahifadhiwa kwanza mahali patakatifu, mahali ambapo ni pawazi, ambapo waamini wote sasa watapata nafasi ya kwenda kusali na kutoa heshima zao, kupeleka maombi yao.
Mm. Mm.
Kwa mtu kupeleka nyumbani kwamba atapeleka nyumbani, hofu na wasiwasi inakuja ni kwamba akiyapeleka nyumbani anaweza akamisuse, akatumia vibaya, akahusisha pengine na hata na ibada nyingine za ajabu.
Mm.
Lakini hata watu wengine wasiokuwa na uelewa inaweza ikaleta maana ambayo sio nzuri, na ndio maana sasa yanawekwa hadharani mahali ambapo ni pa heshima, kwa mfano labda kanisani na mahali pengine, ili mtu sasa aweze kupata nafasi ya kwenda kutolea nia zake, kutolea sala zake, ili kupitia maombezi ya hayo masalia huyo mtakatifu aweze kupata uponyaji ama muujiza wowote ambao yeye anaomba katika maisha yake.
Sio nzuri.